Alivyotumwa alitoa vigezo kwamba huyo msichana atakayetoa mtungi wake na kumnywesha maji. Akati nasoma hili neno nimejifunza kitu kwamba haikuwa rahisi huyu binti kuwa tu na roho ya kutua huo mtungi, akakubali kunywesha maji au punda, akakubali kumsikiliza yule mtumwa aliyotumwa. Haikuwa rahisi, kuna roho ilikuwa ndani yake. Kwa namtafakari Esther, nikimtafakari na huyu hawa mabinti kwamba kuna roho ya uchaji ilikuwa ndani yao, kulikuwa na unyenyekevu, kulikuwa na hali ya kujishusha. Kile kitendo chao cha kujishusha ndicho kilifanya Mungu aweze kujidhihirisha kwamba aweze kupata mume sahihi, Esther aweze naye kupata mume sahihi kwa majira sahihi. Kwa hiyo sio tu kwa habari ya mume, hata kwa habari ya maisha yako wewe kama binti. Kuna maisha ya uchaji utakapoanza kuyaingia kwa kuzama kwenye virindi, kuna namna utaanza kumuona Mungu katika viwango vikubwa. Kuna vitu vingine hauta struggle, hakutakuwa na ugumu wowote kwa sababu ya ile hali ya uchaji. Hata anapokuja mtu sahihi kwako, rahisi kumgundua. Unaweza ukawa binti huko hapa, lakini una wachumba 5 au 6. Anaweza kaa hata wawili na wote wanakuja na kwambia uoe. Kwa hiyo unaweza ukaona kama hujakaa katika uchaji, ni ngumu kwenda mahala ambapo Mungu amekusudia. Unaweza ukaangalia sura, unaweza ukaangalia anafanya kazi gani, ni manager kwenye kampuni, ana hela. Unaweza ukaangalia hivyo vigezo. Kumbe Mungu anataka akupeleke kwa mtu ambaye hana chochote ukaanza naye. Haleluya. Ndio maana ukaumbwa kuwa binti au mwanamke. Unajua ukifika ukimtafakari mwanamke, mwanamke ni kiumbe ambaye sio dhaifu, sio kiumbe mnyonge, sio mtu wa kushindwa. Ndio maana ukisoma Biblia wanawake walifanya mambo makubwa. Ukiwasoma wanawake wengi waliweza kufanya mambo makubwa. Ukimsoma mama Musa, kupata hadi mbinu ya kumficha Musa asiuawe, mtoto akakaa na akaweza kutumia maarifa kumwa kwenye kisafina. Mwanamke ni mtu ambaye ana akili kubwa sana. Naweza nikaongea tu hapa kwa taratibu. Mwanamke ana akili kuliko hata mwanaume. Kweli nawaambia, sisi wanawake tuna akili sana. Sema ndo hatuwezi kujifunua kusema kwamba nina akili ukajisema ndani kwamba una akili. Hapana. Ndio maana kuna vitu ukimshauri, Biblia inasema kwamba apataye mke apata kitu chema, naye amepata kibali mbele za Bwana. Kwa hiyo ukijiona hivi pamoja na ubinti wako, jijue kwamba wewe ni mtu ambaye una akili. Wewe ni kitu chema. Ina maana mwanaume atakaye kupata wewe amepata kibali. Hawezi kuwa mwanaume wa kawaida. Kwa hiyo katika hivyo tu kutambua, lazima ujivunie ubinti wako. Kwamba hivi nilivyo mimi ninajiandaa sasa naenda kuwa mama. Muda wowote, kwa sababu huwezi kujua majira ya Mungu. Lisa, unaweza ukasema utaolewa mwakani, lakini kumbe Bwana amekusudia mwezi wa 8. Njia za Mungu hazichunguziki na majira ya Mungu hayachunguziki, ni majira sahihi sana. Ndio maana unatakiwa uwe mchaji ili Bwana ayafunue majira. Ayafunue majira sahihi, wakati sahihi. Kwenye uchaji ndipo vitu vinavyofunuliwa, ndipo mambo makubwa yanapofunuliwa, ndipo maongozo ya Roho Mtakatifu yako humo, ndipo kwenye kujitunza, ndipo mwenye kuweza. Kwa sababu unaweza kusema mimi jamani pastor siwezi. Mimi mbona mnaongea tujitunze tujiheshimu, mbona mimi siwezi? Mimi siwezi bila kumaliza mwezi sijakutana na mwanaume. Hapana, kwenye uchaji ndio kwenye kushinda mambo yote. Kwenye uchaji ndio kwenye kuweza mambo yote. Hao watu tunaosoma kwenye Biblia waliopata kibali kina Rebeka tunaosoma, tunaona kwamba uchaji hakuna kingine. Ndio maana nikasema mwanamke ni mtu ambaye ana akili sana. Mwanamke akitaka kufeli ni yeye mwenyewe ametaka. Wewe ukitaka kwenda kulala na mwanaume ni wewe mwenyewe umetaka. Ukitaka kuharibu maisha yako saizi ukaamua kuzaa ni wewe umetaka. Lakini ukiamua kujishikilia ndani ya uchaji, mimi nakwambia lije lijalo. Pastor Edna akasema hapa chuma unoa chuma. Lakini ndani ya uchaji unapokuwa umenolewa ndipo utakapovije vijavyo utaviweza. Haleluya. Vije vijavyo, waje na stori zao, aje na kishawishi chake. Hata aseme mimi nimejenga majumba mengi, ni ya kwake. Madamu ni mchaji, Mungu anaweza kunifungulia milango nikafanikiwa, nikawa navyo hivyo kwa wakati sahihi. Hatuwezi, mchaji hawezi kuongopewa. Hakuna anaweza kuongopea.
Mwanaume akija hivi anakuambia kitu unaona ndani yako kwa sababu ya ile roho ya uchaji. Unajua kabisa huyu ni mtu sahihi. Mimi wakati Yohana anakuja kwangu, yuko mtu ambaye alikuwa anakuja kwangu ana hela, ni daktari mkubwa pale hospitali Temeke ilikuwa kipindi hiko, ana maisha yake mazuri. Yohana anakuja maskini ya Mungu mwagiliaji bustani hapo. Hebu niambie, ningekuwa mimi mwenyewe mambo ya Mungu sina. Kile kijamaa na pale saizi kang'aa. Hakuwa na rangi ile. Sasa ningeangalia sura, sababu mimi mwenyewe sema kijitu kifupi. Nilikuwa nishatoa kasoro zangu. Kijitu kifupi cheusi. Mimi nataka mwanaume mrefu mweupe. Sasa ndo amekuja kijitu kifupi. Ningeangalia sasa huku kwenye hela na nyumba, nimeonyesha kabisa nyumba, amekubalika yule bwana, wazazi wangu, yaani naikishwa kikao. Mamangu na mamangu mkubwa ameniita ndani, binti yetu, hebu muangalie huyu kijana, alafu muangalie na huyu baba na hela zake. Baba akija pale ila kitu anaacha nyumbani, mboga, sio anakuja anakajibeberesha kwenye magari. Yohana watu hana hata gari. Tunapanda daladala, tunakuja kaa, tunakuja zetu kanisani. Lakini kama ningekuwa mwenyewe sina hofu ya Mungu, simchi Mungu, ningeweza kuona hilo jicho kweli jamani, kwa mazingira kama yale. Mtu Yohana alikuwa aleti chochote, huyu analeta kila kitu. Dada yangu kajifungua mapempas, nguo wanaletewa pale nyumbani. Yaani ndo huyu ndo huyu, yani wote wanamwangalia huyu. Haya Yohana wa watu. Ningekuwa simchi Mungu, hilo jicho ningelitoa wapi jamani? Kweli kuna vitu unaweza ukaangalia kwa akili ya kibinadamu, unaweza ukachagua ukasema mimi nachagua hili fungu ndo la kwangu. Lakini ukiangalia katika mambo ya Mungu, nilikuwa nauona moyo wa Yohana. Namuona Mungu ndani ya moyo wake. Mtu ambaye anakuhamasisha twende kanisani, leo tufunge, leo tuombe. Yaani unaona kabisa jamani huyu kweli ni mume. Tuombe leo, tunaombea mambo yetu, tunaombea leo, tuna ratiba ya kuomba, mnaomba. Nakumbuka tulikuwa tuna sehemu moja ya mtumishi wa Mungu Jimmy nyumbani kwake, tulikuwa tunaenda tunakesha. Tunaacha pale sebleni, tunakesha wawili. Hivyo niambie sasa hivi wewe unaweza? Jitathmini tu tujiulize. Tulikuwa tunakesha hao wawili. Tunaomba, tunaombea mambo yetu. Kwamba tutafunga ndoa, kila kitu kitaenda vizuri. Kwa hiyo unaweza ukaelewa kwamba roho ya uchaji inaua kila kitu. Hisia zote, matamanio yote. Tulijikuta kwamba hakuna hata anayemtamani mwenzake. Tena hadi tukajiwekea viapizo kwamba Bwana hadi siku Apostle Ndege akituungamanisha hizi hisia ndo zirudi. Tulinuia na ikawa. Kwa hiyo unaweza ukaona ndani ya uchaji ndo haya mafunuo yanapozaliwa. Haya mafunuo hayawezi kuzaliwa kama sio mcha Mungu. Wewe ni mzungukaji siku zote. Ibada zinaendelea mahapa, semina kama hivi, huji uonekani, uombi, hupo tu binti kama binti unashinda kwenye ma Instagram, ma Facebook, ma nini, sijui ma Twitter huko, sijui ma vitu gani, usomi neno, huna maisha ya ibada. Unategemea hilo jicho utalipatia wapi? Sio kitu rahisi. Mimi nakumbuka hadi mamangu ananiambia kama ulokole ndio huo, nimepoteza mtoto. Lakini leo hii anapata faida tena sana, nakwambia. Yohana amekuwa baba yani mzuri hadi kwa wazazi wangu. Tegemezi kubwa hadi kwa wazazi wangu, wanajivunia. Lakini kwa sababu gani? Kuna msingi niwe katika uchaji. Niliamua kujimimina kwa Bwana mimi mwenyewe kama binti. Nafunga, sikosi mikesha. Sio mkesha sio nini umetangazwa. Nipo Catherine, nipo. Najiwekea ratiba zangu za kufunga. Ukiona zile picha za ndoa sio kwamba ni maisha. Nilikuwa nafunga. Nilikuwa nafunga hadi shape yote ilikuwa inaisha. Lakini mamangu alikuwa anashangaa maisha, lakini yalikuwa yananisaidia. Yalikuwa yananisaidia sana. Kwa nataka nikuambie binti, wewe ni mama ndio mtarajiwa, wewe ni mke mtarajiwa, lakini kuna maisha. Unanielewa Lechi? Kuna maisha unatakiwa uanze kujiwekea mikakati kuyaishi, ili hayo maisha yazalishe kitu chema kitakachokufaa umilele maisha yako yote. Kwa sababu tunaposema tunaingia kwenye ndoa, sio kwamba ndoa ni kitu cha mchezo. Ndoa ni maisha. Hatuingii mtu tukaingia na mkakati wa kusema kwamba nitakaa nitamwangalia divorce si zipo. Hapana. Mungu anasema anachukia kuachana. Kwa kama Mungu anachukia kuachana, lazima nijue mtu ninayeenda naye, ndani yangu nina amani naye. Katika uchaji wangu Mungu amenifunulia huyu ni sahihi. Siendi kokote mimi kama binti. Haleluya. Kwa lazima tuongeze nguvu zetu, Tuongeze hatua zetu na Mungu, tuongeze vina vyetu na Mungu, ili tuweze kupata hivyo vitu ambavyo viko ndani ya moyo wa Mungu. Haleluya. Ili tupate vitu viko ndani ya moyo wa Mungu, lazima tuongeze nguvu yetu ya uchaji. Mimi namfurahia sana binti yangu Teo. Nina mabinti wengi wote nawafurahia. Lakini Teo, huyu binti jamani, hata tu nimtolee mfano, anastahili. Nyinyi wenyewe ni mashahidi. Teo anaweza akalala hapa wiki nzima kanisani, lakini sio kwamba analala usingizi. Ni anaomba, wanakuaga na Lili, ni wanaomba. Juzi nikamconnect na binti mwingine Keti, binti yangu. Keti upo? Wanaambia mama Keti naye anaendelea vizuri, anaomba. Keti kabadilika, na kweli Keti kabadilika kuwa hivi. Si mnamjua Keti gani? Keti, hebu nyosha mkono hivi. Keti huyu hapo alikuwa anakuja kanisani na madela. Hadi namfukuza mama mwanangu, dela. Kwa hiyo kwenye uchaji kuna nuru. Keti saizi ana nuru, na watu mfano kwa sababu mabinti zangu na ulu nao. Baada ya kukaa hapa ameomba hizi wiki moja, tena nilikuwa nimemwambia njoo ukae nyumbani kwangu. Kaniambia mama, mimi naenda kanisani, sitakaa kwako. Nikamwambia una akili, nenda kanisani. Kakaa hapa wiki moja, Keti kabadilika. Kakumbuka hata suruali alikuwa hataki hata kuvaa suruali, alijichukia. Lakini ndani ya uchaji kuna nuru. Ndani ya uchaji kuna nuru, kuna vitu vinauishwa, unaanza kujipenda. Huwezi kulazimishwa kujipenda. Ulikuwa paki lotion, utatafuta lotion nzuri. Utaulizia na kuambia. Ulikuwa utengenezi kucha, utatengeneza. Kwa sababu ndani ya uchaji moyo unakuwa na raha, kunakuwa na burudiko. Mwanaume hawezi kukupa stress. Hata kama hajakutumia message, moyo huwezi kuweuka. Una relax tu, sababu bwana huyo mimi najua kama ni wa kwangu umenipa, basi na kuzidi kukutukuza wewe. Hakuna cha kukupa msongo. Hata kama message haijatumwa kuanzia asubuhi hadi jioni. Hakuna cha kukupa msongo wa mawazo, hakuna. Yaani unakaa unaangalia, unaipitia ile namba, unaiangalia, unaingia status, kimya, hakuna message. Afu upate, afu wewe ni mchaji. Labda kama sio mchaji. Lakini kama mchaji, wewe utaingia tu muazimishe Bwana. Baba nakushukuru, wewe ni mwema, majira yako ni sahihi Bwana. Kama ni mtu sahihi kwangu Bwana, mpe kukujua wewe huko alipo, mpe kukutafuta wewe, moyo wake usitulie, moyo wake uwe na raha ndani ya uwepo wako, ndani ya kukutafuta wewe Bwana. Unashangaa mwanaume anaanza mwendo wake na Mungu, mara kajiingiza kwa mashujaa, mara unasali wapi, na mimi nakuja unapoabudu. Kwa sababu gani? Maisha yako wewe yanaweza kumbadilisha mtu sahihi Mungu anayemleta. Yule aliye sahihi Mungu aweza kumbadilisha. Huwezi kumbadilisha mwanadamu aliyeumbwa na Mungu. Hiyo ni kazi ya Mungu tu. Mimi kuna maisha nayaona kwa mume wangu, sijawahi kumbadilisha. Sijawahi. Anakwambia nenda kusimamia machuma kanisani, anawekwa. Mimi namwangalia, tunaambia sawa, nenda. Leo sijui kuna nini, mimi nataka niende, sijui kuna jambo gani nasema nilifanikishe. Sijui huyu nani, sijui acha nimtumie nauli, anakuja kanisani kila Jumapili. Nani anamfundisha? Kama ningekuwa Catherine wa kukaa, huyo Yohana sasa hata nisingekuwa naye. Asingeweza kukaa naye akatulia katika uwepo wa Mungu. Ni neema ya Mungu tu. Kwa unapomcha Mungu, kuna vitu Mungu anavibadilisha. Kuna vitu Mungu anavirekebisha. Vingine hata uombi, lakini kwa sababu ya ushirika wako na Mungu, kuna vitu Mungu mwenyewe anaviweka sawa, ili anajua hivi vitamfaa Margaret. Ninavyomtengeneza Jimmy hivi, ndivyo Margaret anazidi kwenda mbele, kusonga mbele. Kwa hiyo unashangaa moyo wa Jimmy unazama tu. Margaret mnamuona kila siku, anachanganyikiwa. Lakini kwa sababu gani? Kuna neema kule inazidi kuachiliwa kadri yeye anavyozidi kumsogelea Bwana. Kwa kumbe nguvu yako wewe ya kumsogelea Mungu ndio inayofanya mtu sahihi akatengenezwa. Haleluya. Mtu sahihi anatengenezwa kwa nguvu yako wewe ya kumwabudu Mungu. Ukiishi maisha ya mchezo ya kujichafua na kuambia huwezi kupata kilicho chema kama mwenyewe sio mwema. Ili upate kilicho chema lazima mwenyewe ndani uwe unachema. Kuna vitu vyema lazima uombe kuzizalisha. Vizalishe ndani yako, ongeza bidii yako, ongeza ushirika wako na Mungu, soma neno, omba. Hapa kanisani tuna mikesha jamani. Wanasema watu wa mtaani kama yote. Tuna mikesha mingi. Mama anatangaza ya saa 6, kuna mengine atenda kazi Ijumaa. Njoo. Sio lazima usubiri wa mkumbo.
Njoo hata wewe mwenyewe jiwekee muda wako binafsi. Omba, jitengee muda wako. Mimi kwenye usichana wangu wote nilikuwa naomba, na hadi sasa hivi nimekuwa mama, sijawahi kuacha kuamka usiku. Sijawahi kuacha, na nilimwambia Mungu, ukiona kuna mahali nalegea kwa habari ya ushirika na wewe, Roho Mtakatifu, moyo wangu usiwe na raha. Nilijiwekea agano, sitaki kuwa na raha kwamba napoteza ushirika wangu na Mungu, alafu ndani wa baridi, yani sina wasiwasi. Sijaja kanisani Jumapili ya kwanza, ya pili, sionekani maombi, Bible study, moyo una raha. Tukikuona tumekumbatiana, mpendo, leo sijakuona muda mrefu, leo hajaonekana mwezi mzima. Huyu mtu anaabudu wapi? Lecho rafiki yangu jamani, namtolea mfano za msije mkasema Lecho ndio. Hapana, ni mtu wangu. Tunajuana zedi. Kwa hiyo usije ukasema jamani, yani wiki mbili binti tatu hujaonekana kanisani, hujaonekana maombi, unaishi tu maisha yako. Jamani, ni rahisi sana kujiingiza kwenye mambo yasiyofaa. Maisha ya rohoni ni halisi sana. Ukiwa mtupu ukakaa wiki mbili wiki tatu, usiniambie unaombea nyumbani wewe. Asikwambie useme unafanya ibada kwenye TV. Hapana. Kusanyiko la pamoja ni la muhimu, linakusaidia wewe mwenyewe. Ndio huo uchaji tunaozungumzia kwamba tunazalisha uchaji, lakini kusanyiko la pamoja linatia joto, linatia nguvu. Kuna majira tunakuja kanisani, mtu umechoka, ukikaa hapa neno la Mungu likitoka umeinuka. Unatoka hapa una nguvu. Ukienda nyumbani unajikuta umepiga hatua nyingine. Kwa hiyo binti unakuja unazoea vipindi kama hivi, ukitoka hapa ni mpya. Sio kasa jamani yale yale tu, mama mwenyewe anafundisha yale yale tu, hapo utasikia tu ni sexy tu. Hapana. Kila siku Mungu analeta vipya. Ukisikia makusanyiko wewe njoo. Usiseme kwamba ni yale yale. Roho Mtakatifu ni wa ajabu sana. Hakuna yale yale. Tunaelewana mabinti? Tunaelewana mabinti wazuri? Ya, nyinyi ni watu wema, ni watu mabinti wazuri, na kusudi la Mungu jema liko ndani yenu. Hamtashindwa, hamtadharauliwa, hamtachoka, hamtakata tamaa. Nguvu za Mungu ndani yenu ni kubwa. Mtatembea na Mungu, mtatembea katika uchaji. Roho ya uchaji na iwavae jioni ya leo. Hamtakuwa mabinti ya kawaida. Mtaenda na nguvu ya Mungu. Ile roho iliyo ndani ya Apostle Lilian na iwe ndani yenu. Ile nguvu ndani ya viongozi wenu na iwe ndani yenu. Mtakuwa ishara na ajabu. Mtapita pasipopitika. Hamtazuiliwa na chochote. Hamtadharauliwa. Hamtafanywa si kitu. Nyinyi ni kitu. Ninawatangazia jioni ya leo ya kwamba ninyi ni mabinti wa tofauti. Mmetofautishwa, mmetoka kwenye viuno sahihi. Rabo sekete la masheketa. Roho Mtakatifu nakushukuru. Asante kwa ajili ya mioyo ya mabinti hawa Bwana. Neema yako ni kubwa mno.